Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 37. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii ama mwanafunzi ambaye unanisikiliza, leo ningependa kueleza kwa kifupi njia mpya ambayo itatumika kutoa ufadhili kwa wale wanafunzi ambao watajiunga katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Ewe mwanajamii, nataka utambue kwamba mambo yamebadilika, si kama hapo awali ambapo mwanafunzi pale atakapokuwa amefuzu na amepata nafasi katika vyuo vikuu haswa, alikuwa akisha kupata kukubaliwa katika chuo kikuu kile, basi serikali ilikuwa ikitumana fedha kwa kile chuo kikuu bila ya kumhusisha mwanafunzi ama kumhusisha mzazi. Kwa hivyo ilikuwa ni baina ya serikali na zile taasisi kwa wale ambao wanafunzi walikuwa wakipata grant za serikali, na zaidi ilikuwa ni wanafunzi katika vyuo vikuu. Lakini ratiba imebadilika saa hii. Haya masala ya ufadhili kutoka kwa serikali na mashirika ya serikali ni baina ya mwanafunzi na haya mashirika, si tena vile ilivyokuwa ni ilikuwa baina ya vyuo vikuu na taasisi hizi za kiserikali. Kwa hivyo sasa itabidi mwanafunzi na mzazi awajibike kutafuta hizi nafasi ama huu ufadhili. Ni jitihada ya mwanafunzi yeye mwenyewe atafute huu ufadhili kutoka kwa haya mashirika ya serikali. Kwa hivyo ewe mwanajamii, serikali inatoa ufadhili kwa wanafunzi, na serikali hiyo hiyo iko na shirika la Higher Education Loan Board inatoa mikopo kwa mwanafunzi. Pale atakapokuwa ametoa ufadhili, mwanafunzi hata kurudi tena baadaye kuja kulipa. Lakini pale atakapokuwa amechukua mkopo kutoka kwa serikali, kutoka katika hii taasisi ya Higher Education Loan Board, serikali inataraji kuwa atakapomaliza kusoma yule mwanafunzi atarudi sasa alipe ule mkopo ambao amechukua kwa maelewano watakao serikali itakayotoa. Kwa hivyo ewe mwanajamii, baada ya hii taasisi ya Kenya University Central Placement Service kumaliza kazi yake, manake saa hii bado kuna usajili, kuna wanafunzi bado wanaangalia ile portal na kujaza. Muda utakapokuwa umekwisha, ile portal itakapokuwa imeshafungwa na wale watu waliopewa kazi hii na serikali watafanya ule uchaguzi, halafu wanafunzi watawekwa vile walivyoomba ama walivyo apply, watakuwa placed katika hivi vyuo vikuu na hivi vyuo vya kiufundi mbalimbali. Nategemea uweko wa nafasi katika vile vyuo walivyochagua, na pia kuwa wamequalify kufanya zile programs ambazo wamengependelea kufanya. Kwa hivyo baada ya KUCCPS sasa wakishatekeleza jukumu lao, wanafunzi sasa watapata barua za kujiunga na vyuo vikuu, na hizi barua kawaida huwa zinatumwa na vile vyuo vikuu, na hizi hali zimebadilika siku hizi. Ukishajua umeitwa kutoka chuo kikuu fulani, maanake mara nyingi KUCCPS wakisha kufanya kazi yao, ukifungua tena portal baada wamemaliza na wameshatuma wanafunzi katika vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu, ukifungua portal yako itakuonesha kwamba wewe umeitwa chuo kikuu fulani ama chuo cha kiufundi fulani, na mara nyingi hivi vyuo vikuu huwa vinakujulisha kwamba umeitwa chuo kikuu chetu. Kwa hivyo chukua, mara nyingi sana siku hizi barua huwa unatoa katika mtandao wa kile chuo ambacho umeitwa.
iwe ni cha kiufundi ama ni chuo kikuu. Sasa baada ukishapata ile barua, nataka uelewe ewe mwanafunzi, sasa itakuwa ni jukumu lako kuanza kutafuta ufadhili ama mkopo kutoka kwa serikali. Usitaraji kuwa serikali itakuletea tu hivi hivi. Ni wewe utafute ule usaidizi kutoka kwa serikali, na usaidizi wenyewe umegawanyika vipande vinne. Kuna wale ambao serikali watawapa kipaumbele, wanawaita vulnerable. Hawa vulnerable ni wale ambao wanatoka katika mazingara magumu sana, hali yao ya kiuchumi ni duni duni sana. Kwa hivyo hawa serikali itawafadhili asilimia 82 ama 82% na halafu serikali itahakikisha wamepata mkopo kutoka kwa taasisi ya Higher Education Loan Board ya asilimia 18. Kwa hivyo mtoto ambaye anatoka katika kikundi hichi cha mazingara magumu sana, mzazi hatalipa kitu. Kila kitu hapa kitafanywa na serikali, zaidi atapata ufadhili na kidogo atabidi apewe mkopo. Baadaye atakapokuwa ameanza ajira atalipa serikali huu mkopo. Halafu kikundi cha pili ni kikundi cha wale wahitaji sana ama extremely needy. Hawa wahitaji sana ama extremely needy nao serikali itawalipia asilimia 70 ama 70%. Halafu serikali itawapatia mkopo wa asilimia 30. Kwa hivyo hapa mzazi hatalipa kitu kwa sababu hali ya huyu mwanafunzi ni anahitaji sana. Halafu kikundi cha tatu ni mhitaji ama needy. Kwa hivyo huu mhitaji serikali itatoa ufadhili wa asilimia 53 ya ile fees. Halafu serikali itampatia mkopo wa asilimia 40 ya ile fee. Halafu mzazi hapa katika hichi kikundi cha tatu, mzazi lazima atatia mkono wake alipe asilimia 7 ya ile fees. Halafu kikundi cha mwisho ni wale ambao wanaitwa less needy ama maskini kidogo, hali yao si duni hivyo kama wale wengine. Kwa hivyo hapa serikali itatoa ufadhili wa asilimia 38 na mzazi serikali itakupatia mkopo wa asilimia 55 na mzazi atalipa asilimia 7. Kwa hivyo mzazi atatia mkono wake hapa, atalipa asilimia 7 ya ile fees. Hasa hebu nikupatie mfano ewe mwanajamii. Nikupatie mfano wa mwanafunzi ambaye ataitwa kufanya kozi ya medicine ama udaktari. Ukiangalia kozi ya medicine, ukumbuke pale mwanafunzi atakapokuwa anafungua zile portal, kila university imetoa cut off points na imetoa ile fees ya mwaka ambayo mwanafunzi anatarajiwa kulipa. Kwa hivyo ukiangalia kama kwa mfano kozi ya medicine pale Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ama kozi ya udaktari, chuo kile kinatoza fee ya mwaka ya 612,000, 612,000. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye anatoka katika mazingira magumu ama vulnerable, katika ile 612,000 serikali itampa ufadhili wa 501,440. Halafu atapewa mkopo wa 100,110 na shilingi 160. Kwa hivyo hapa serikali itagharimika, ambapo hii 500,000 akipewa serikali haitaraji kuwa atalipa, atarudisha, lakini hii 101,110 na 160 atakuja kulipa baadaye akianza kufanya kazi. Kwa hivyo huu ni yule mtu ambaye anatoka mazingira magumu. Halafu yule daraja ya pili, mhitaji sana ama extremely needy, atalipiwa na serikali kwa hii kozi ya medicine hapa JKUAT, atalipiwa 428,400. Halafu serikali itampatia mkopo wa laki moja 83,600. Kwa hivyo hapa mzazi hatalipa kitu. Halafu wa yule wa daraja ya tatu ama mhitaji ama needy, hapa serikali itatoa ufadhili kwa ule mwanafunzi wa 324,360. Halafu serikali itampatia mkopo ambao baadaye atakuja kulipa kwa mwaka 244,800. Halafu mzazi atalipa kwa mwaka 42,840. Kwa hivyo hichi kikundi cha tatu. Na yule wa kikundi cha nne ambaye ameorodheshwa kama less needy ama maskini kidogo, serikali itamsaidia kwa kumfadhili kwa 232,560, na atapewa mkopo wa 300,360 na atatoa mzazi 42,440. So hivi ndivyo itakavyokuwa ina watu watakavyogawanyiwa zile fedha wakati watakapokuwa wanatafuta mkopo. Sasa hii ratiba iko kwa kila kozi mtoto mwanafunzi anaofanya, na pale atakapokuwa anaingia katika ule mtandao wa KUCCPS, kila chuo kimetoa fees ambayo inatoza. Kwa mfano mwanafunzi ambaye anataka kusomea ualimu, unaona hii ya udaktari ni 600,000, na mwanafunzi anayotaka kusomea ualimu tuseme kwa mfano katika chuo kikuu cha Kenyatta University kwa mwaka fee yake ni 100,800 na 183,600. Anayetaka kusema kwa mfano kusomea usharia katika chuo cha University of Nairobi analipa 221,850. Anayetaka kusomea tuseme kwa mfano engineering katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa analipa 302,440. Kwa hivyo kila kozi kila university imetoa gharama ya kumsomesha ule mwanafunzi kwa mwaka. Ewe mwanajamii, pia yule mwanafunzi ambaye ataitwa na serikali kufanya somo la diploma katika hizi taasisi za kiufundi na katika hizi taasisi tofauti tofauti za diploma, basi yule mwanafunzi pia analipiwa na serikali vile vile kama yule wa degree. Kwa mfano katika ambaye anataka kufanya diploma kuseme kwa mfano katika chuo cha Kisumu Polytechnic fees yake ni 67,189. Huyu ni mwanafunzi ambaye anataka kufanya diploma, na nimeona diploma karibu zote fee yake ni hiyo hiyo 67,189. Kwa hivyo mtoto ambaye hali yake ni duni sana, serikali itamlipia 55,094 na atapewa mkopo wa 12,095. Yule mtoto ambaye kidogo hali yake ambayo inaitwa anahitaji sana ama extremely needy, serikali inamlipia 47,032, halafu inampatia mkopo wa 20,157. Halafu kikundi cha tatu ikiwa anafanya hii diploma ni yule mhitaji, serikali inamlipia 35,610, halafu anapewa mkopo wa 26,875, halafu mzazi anatia mkono wake pale na yeye analipa 4,704. Na yule ambaye ameorodheshwa kama maskini kidogo, serikali katika kufanya ile diploma inampatia ufadhili wa 25,531, halafu anapewa mkopo wa 36,954, halafu serikali inatoa mzazi naye anatoa shilingi 4,704. Kwa hivyo hawa ni wa diploma. Wale wa certificate programs pia serikali inatoa ufadhili kama degree na kama diploma, na nyingi pia nilipokuwa ninaangalia fee yao ni hapo katika 67,000 189. Sikuona tofauti ya fee kati ya diploma na certificate katika ule mtandao wa Kenya University and Central Placement Services. Kwa hivyo ewe mwanajamii, tambua kwamba itabidi ukishakupata ile mwanafunzi akishakupata ile barua ya kuwa sasa ameshawekwa, amepewa nafasi katika chuo kikuu fulani ama katika chuo cha kiufundi ama taasisi fulani. Sasa huo kazi ya kuanza kutafuta ufadhili kutoka kwa serikali na kutafuta loan kutoka kwa serikali ama mkopo ndio inaanza, na ni jukumu lako. Hizi taasisi na hakika watafungua portal zao na wao, na wewe utabidi sasa uoneshe kwamba wewe ima ni mhitaji sana ama una mazingira magumu ama ni mhitaji ama maskini kidogo. Ni lazima kuwa kuna stakabadhi fulani zitahitajika. Kama kwa mfano mtoto ambaye ni yatima, pengine itatakikana ile death certificate, na wenyewe wataeleza ratiba, hazijatoka vizuri, maelezo hayajafafanuliwa vizuri na zile ratiba hazijatambulika vizuri. Lakini kitu ambacho nataka ufahamu ewe mwanajamii, usikae na kutaraji kwamba utafanyiwa. Kwa hivyo mwanafunzi akishakupata ile barua sasa, macho yote sasa yanaangaziwa kwa hizi taasisi za serikali za kutoa ufadhili, hiyo inayoitwa University Fund na Higher Education Loan Board. Kwa yule mwanafunzi ambaye atakuwa ameitwa katika taasisi za ama university ambazo ni private ama za kibinafsi, hatapata ufadhili wa serikali, badala yake atapewa nafasi ya kupata mkopo kutoka kwa serikali, atapata loan, lakini hatapata ufadhili. Kwa hivyo baada sasa ukishahakikisha kuwa umejaza hizi forms za kutafuta ufadhili kutoka kwa serikali na hizi forms za kutafuta mkopo kutoka kwa serikali, sasa serikali pale sasa itakaa chini iamue nani atakuwa ameorodheshwa katika zile orodha nne, nani yuko katika kiwango gani. Halafu sasa serikali itatumana ile pesa katika kile chuo kikuu ama kile chuo cha kiufundi, na pale ambapo mzazi anafaa kuwajibika kulipa, na yeye mzazi atalipa ile pesa. Ndio baada hapo yule mwanafunzi atakuwa admitted ama atakubaliwa sasa katika kile chuo ambacho amechagua na serikali imeshalipa, ima ni mkopo ama ni ufadhili, na mzazi naye yule ambaye ameambiwa na serikali ni kwa sababu si mhitaji sana, ni lazima alipe, na yeye pia atakuwa ashalipa ile pesa. Sasa ndio hapo mwanafunzi anachukuliwa katika kile chuo, ndo masomo yameanza. Kwa hivyo ewe mwanajamii, nimeona ni muhimu kukueleza kwamba mambo yamebadilika. Hakuna tena ya kukaa na kusubiri serikali itatumana pesa tu kutoka fadhili zake na hizi taasisi tofauti kwa university kama ilivyokuwa awali. Sasa ni wewe itabidi uchangamke, wewe mwanafunzi na wewe mwanajamii, haswa yule ambaye anahitaji msaada kutoka kwa serikali. Kwa hivyo we macho wakati watakapofunga na kufungua, na wakati serikali itakapotangaza kwamba sasa wakati wa kujaza hizi fomu za funding na forms za loans umefunguliwa, basi nawe uchangamke, utekeleze jukumu lako. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.